Mapema litachafuka.
Utachafuka na wasiwasi.
Muda wake bado.
Sasa sikiliza mama, jana bana nilikuwa naangalia ile siku ya Simba Day, nimeona wamekwenda viral sana, wametisha mno kwenye kila eneo, vibe kama yote. I say, wewe Yanga siku yako ndo leo. Unafikiri kweli mnaweza mkawazidi wale bwana?
Wale walikuwa na show, sio mavibe, walikuwa wako wanaonyesha show, sio vibe.
Kwa hiyo unataka useme utofauti wenu utakuwa ni sehemu gani? Wamejaza uwanja. Pasipo shaka uliona. Sold out siku tatu kabla. Nyinyi Yanga mbona kama mmezubazuba kama baridi?
Hii ni mpya ya mwaka huu, wataisimulia 25, 26 watasimulia Simba.
Kitu gani ambacho unahisi kitakuwa surprise kwa ghafla tutakachoenda kukiona tofauti na anachokifanya Simba? Kujaza uwanja, mashabiki wengi kiasi kile. Unafikiri Yanga watafanya kitu gani cha tofauti zaidi sana?
Ndio hivyo, utegemee kupata hiyo.
Jezi vipi? Bado mnazo? Uuzaji wenu unaendeleaje?
Sisi hatuuzi jezi, sisi hatuuzi jezi, tunatoa bure, kiingilio bure, kila kitu.
Nasikia eti kuuza bure na kiingilio bure ni baada ya kuona mwamko wa watu kuingia uwanjani umekuwa mdogo, mkaona sasa hii imekuwa namna gani, ngoja tufanye tuingie bure.
Hapana, bosi wetu anajitosheleza sana, hana mawazo ya pesa, sio kama Simba wanataka wauze wapate na pesa. Sisi washabiki wa Yanga kila mtu ana raha yake, yaani hauhitaji stress.
Unataka kuniambie Mo hana hela?
Hapana, huyo ni mtoto,
Kweli? Kwa GSM?
huyo ni mtoto wa GSM.
Wacha bwana, huyo ndo mama yetu wa mtaani akijaribu kuinasibu Yanga yake, akiitetea akisema kwamba leo tutakwenda kuona surprise. Wow.